Hayya 'alal falah.
Tuchole tukalole, ama waweza kusema Kaole, maana yake twende tukaone. Ni eneo ambalo linapatikana katika wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Niko Kaole na nyuma yangu hapa kuna msikiti wa kihistoria, msikiti ambao una zaidi ya miaka 800, na pembeni pale kama ambavyo unaweza kuona ile ni ngazi ile ambayo zamani ilikuwa ikitumika kwa ajili ya kuadhinia. Niko kwa ajili ya kukuletea habari ya historia ambayo inapatikana hapa Kaole, mji ambao una historia kubwa sana. Sasa huku ndani kuna vingi ambavyo utavifahamu. Nimeanza kuonyesha msikiti. Je, ni msikiti pekee? Hapana. Twende. Naam, hiki ni kisima ambacho kinapatikana hapa Kaole, ipo pembeni tu ya msikiti ambacho zamani kilikuwa kikitumika kwa ajili ya kutawadhia na kwa ajili ya shughuli zingine za kibinadamu kama vile kunywa. Maajabu ya kisima hichi, kipo mita ndogo sana ama mita chache sana kutoka sehemu ya eneo la bahari, lakini eneo ambalo kuna kisima hichi, ajabu yake ni kwamba maji ambayo yanapatikana hapa ni matamu, yani ladha ambayo utakunywa ni tamu kabisa, kama ambavyo mimi nachukua chupa hapa kwa tayari kuonyesha namna ambavyo nakunywa, kuonyesha kwamba ni maji safi kabisa, hayana chumvi. Naam, lakini kingine ambacho kinafanya upekee wa kisima hichi, maji yake yanasemekana kuwa ni ya baraka kutokana na watu huwa wanakuja wanachota maji haya na kutawadha huku wakitia nia zao za kuondolewa maradhi ama mambo mbalimbali ambao wanahisi kwao ni yao ama katika maisha yao kwa ujumla. Hiyo ndio baraka ya kisima ambacho kinapatikana Bagamoyo, kisima ambacho kina zaidi ya miaka 800 na hadi leo hii bado kipo. Twende tuendelee kutembeza Bagamoyo, Kaole. Sasa nimefika katika eneo la makaburi. Nyuma yangu kuna kaburi kubwa sana ambalo hilo lina mnara mrefu zaidi. Kaburi hili ni la Imamu Ali bin Juma ambaye ndio alikuwa kiongozi wa msikiti huu ambao nimetoka kuonyesha hivi punde. Hili ni kaburi la Imamu Ali bin Juma. Sasa nikupeleke katika kaburi la wapendanao. Naam, hili ni kaburi la wapendanao. Wapendanao hawa ambao walikuwa wakisafiri kutoka pwani ya Afrika ya Mashariki na kuja katika eneo hili. Katika safari yao ambako walikokuwa wanatoka walikutwa na dhoruba baharini. Sasa kuonyesha upendo walikuwa nao wapendanao hawa, wakasema mimi ninaweza kuogelea, mwingine hawezi kuogelea. Sasa kwa vile mimi ninaweza kuogelea na mwenzangu hawezi kuogelea, basi tufunge kanga pamoja, ili mradi hata kupata msaada iwe rahisi kwetu kusaidiwa, na ikiwa tutakufa basi tufe pamoja. Na hatimaye kweli walikufa pamoja na kuja kuzikwa katika kaburi. Hawakuwa peke yao tu, walikuwa na baadhi ya watu wengine, lakini wao kuonyesha ishara ya upendo, historia yao bado ipo mpaka leo. Watu mbalimbali hufika katika kaburi hili ambao wanahisi labda wanahitaji upendo wa namna ambao walivyokuwa hawa, lakini wengine wanahisi wanahitaji kupata ndoa, upendo kutulia, basi wanakuja Bagamoyo Kaole katika kaburi hili kwa ajili ya kufanya maombi yao hapa. Hili ndio eneo la makaburi. Kuna eneo lingine la kaburi la Sherifa, nitakupitisha nako huko. Twende tuitembelee Kaole. Na sasa tupo katika kaburi la Sherifa ambaye ni mmoja wa watu waliokuwa wana karama kubwa sana, ambao walikuwa wakiombea watu mbalimbali katika mji huu wa Kaole. Alifariki akiwa na umri wa miaka 14 katika karne ya 13, na moja ya dalili ambazo zilionyesha kuwa Sherifa huyu alikuwa na karama ni katika siku yake ambayo alifariki, miongoni mwa watoto wachanga watatu ambayo makaburi yao yapo pembeni tu ya kaburi hili ambalo lipo katika muundo wa kibanda, utayakuta hapa katika sehemu hii ya Kaole. Makaburi matatu ya watoto vichanga yapo hapa. Huu ndio mji wa Kaole na maajabu yake ya kihistoria. Na sasa hivi nimeingia katika jumba hili la makumbusho ambalo linapatikana katika mji huu wa Kaole. Humu ndani kuna vitu vingi sana kama mzee Ali nilivyokuonyesha mwanzo.
Msikiti wa zamani.
Hapa kuna hii tondo. Tondo ni chakula ambacho kilikuwa kinatumiwa na watu wa mji huu zamani sana. Chakula ambacho kinapatikana katika mwambao wa pwani au mwambao wa bahari ya Hindi. Lakini pia katika hili jumba hapa kuna vitu mbalimbali, masalia ya majagi. Inasemekana walikuwa wakitumia wale watu wa zamani ambao walikuwa wakiishi katika mji huu wa Kaole. Lakini pia kuna vile vile kuna mabaki ya bakuli ambayo yapo katika hiki chumba ambacho kinaonyesha kwamba watu wa eneo hili walikuwa wanatumia vyakula ama vyombo hivi kwa ajili ya kusevia chakula. Tukija katika upande huu sasa, Mzee Ali, nikuonyeshe sasa hapa kuna vigae vya utamaduni wa Limbo au wanasema ujulikanao kama Limbo Tradition Wear. Vinaonyesha kwamba kizazi chenye utamaduni wa Limbo kiliishi Kaole na maeneo mengine ya pwani. Lakini pia kuna vigae vya baada ya utamaduni wa Kiswahili, kipindi kijulikanacho kama Past Swahili Tradition. Lakini pia vinaonyesha kizazi chenye utamaduni wa mchanganyiko baada ya utamaduni wa Kiswahili. Kizazi hiki kiliishi Kaole na maeneo mengine ya pwani katika mji huu katika karne ya 17. Haya yote kwa ujumla ni masalia ambayo yalikutwa katika eneo hili la Kaole ama mji huu wa Bagamoyo na eneo hili la Kaole. Huku kuna masalia ya vipande vya fukuto la uhunzi, vinaashiria kuwa uhunzi ulifanyika maeneo tofauti ya Kaole. Yaani uhunzi unaojua Sheikh Ali? Uhunzi ni vile kutengeneza vyungu, majiko yale ya udongo, huo ndo uhunzi huo. Kwa hiyo kuna bidhaa ambazo zilipatikana hapa, lakini kuna chuma ambacho kinaonekana hapa katika hiyo shelf ya pili kwamba inaonyesha kwamba watu wa eneo hili walianza kutumia vyuma katika eneo hili katika karne hiyo ya 17. Lakini pia kuna haya makaa ya mawe au wenyewe wanaita mavi ya chuma. Miaka ya nyuma wakazi wa Kaole walikuwa wanafua chuma na wanatengeneza vifaa vya chuma kwa kuonyesha dalili hizo hapo. Na huku pia kuna hivi vyungu ambavyo vingine bado vizima kabisa. Kuna taa ya kiasili hapa, hii inaitwa kandili. Taa ya kiasili iliyotumia mafuta, iliyotengenezwa kwa kugunduliwa kilwa, ilitumika na kwa kumulikia. Hiyo hapo, hiyo taa ya asili hapo.
Ndio, naziona ziko mbili, moja kubwa, moja ndogo.
Moja ndogo, hizo ni taa za asili sawia. Lakini pia kuna jiko ili hapa, ili jiko la kiasili kabisa. Si unaona watu walikuwa wakitumia zamani hiyo katika mji wa Kaole.
Ndio, ndio. Naam, kweli. Naam.
Kuna chungu cha kupikia kile unakiona, siku hizi mama zetu nao wanapikia.
Naam.
Kuna bakuli ile la udongo pale. Hii inaonyesha ni kiasi gani watu wa Kaole walikuwa wameanza utamaduni wa kutumia vyungu zamani sana katika karne hiyo ya 17, karne ya 13, karne ya 18 ambao watu wa mji huu waliishi hapa.
Ndio.
Na sasa hapa kuna hii mikoko hii ya masalia ya mikoko ambayo yapo hata pale ukienda pembeni kule ya mji huu utakuta kuna mikoko. Masalia ya mikoko hutumika kama nguzo ama kwa ajili ya kuwezekea paa zile sawa za majengo mbalimbali ambayo yanadumu kwa muda mrefu, walitumia watu wa Kaole kwa ajili ya kujengea hapa. Kwa hiyo hivyo ndio jumla ya vitu ambavyo vinapatikana katika jumba hili la makumbusho katika mji huu wa Kaole. Sasa twende sehemu.
Unga pia naona kuna unga hapa, unaweza kunieleza kidogo nini faida yake?
Aha, hii ni chokaa ambayo ilitengenezwa kutokana na mawe ya matumbawe.
Aha, sawa sawa.
Mawe ya matumbawe ambayo unaona kama makaburi yamejengewa matumbawe, msikiti ule umejengewa matumbawe.
Ndio.
Kwa hiyo ule unga wake ndio unapatikana chokaa ambayo ndio imekuja kuwekwa hapa.
Kweli kabisa. Sasa ina maana wanatumia mpaka sasa.
Hapana, kwa sasa imebaki kama historia.
Aha, sawa sawa.
Haitumiwi. Imewekwa tu hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba watu wa zamani walikuwa wakitumia chokaa ambayo inatokana na matumbawe.
Safi kabisa, safi.
Namna hiyo. Kwa hiyo hivyo ndio jumla ya vitu ambavyo vinapatikana katika jumba la makumbusho. Sasa twende katika eneo lile la mbuyu ule mkubwa ambao una miaka karne nyingi sana katika eneo hili la Kaole. Na sasa nimekuleta katika mti mkubwa zaidi ambao unapatikana hapa Kaole, mti wa mbuyu ambao una zaidi ya miaka 500 hapa.
Lakini unaweza kuishi zaidi ya miaka 3000. Na mti huu ndio ambao unatumika kwa ajili ya watu wengine kwa ajili ya kuja kupata baraka. Wengine wanataka kuja kuongeza miaka, wengine wanataka kuja kupunguza miaka kama wazee. Sasa ukitoka kushoto kwenda kulia, maana yake unataka kuongeza miaka, na ukitoka kulia kwenda kushoto maana yake unataka kupunguza miaka. Nipo na Mzee Ali. Sasa Mzee Ali, unataka tupunguze au tuongeze? Wewe sema unataka tupunguze tuongeze?
Mimi nitakwambia tu kuongeza miaka au kupunguza miaka, hiyo ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya Mungu.
Lakini hapa sisi tunakuja kumwomba Mungu.
Hapo ukisema unakuja kutembea na kufanya ziara ni vizuri zaidi, lakini ukiniambia kuongeza miaka na kupunguza miaka, hiyo yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
Lakini imani yetu ni kwamba katika mti wa mbuyu kutokana na miaka yake unavyoishi kwa muda mrefu, sisi tukipita kushoto kwenda kulia tutaongeza miaka yetu.
Sawa. Kwa hiyo unataka tupite?
Kiswahili kacha, Swahili kacha, kwa Swahili kacha tunaweza tukafanya hivyo ili kudhihirisha utamaduni wetu wa Kiswahili.
Sawa. Ndio.
Sisi Waswahili bwana, Wazaramo bwana huku. Kwa hiyo twenzetu tunazunguka mara moja tukuonyesha kuonyesha kwamba na sisi tumeutukuza utamaduni wa Kiswahili.
Haina shida, haina shida. Ukiniambia hivyo nitakubali na wewe.
Na utamaduni wa Kiswahili bwana.
Ukiniambia kutukuza utamaduni niko na wewe.
Kwa
Lakini ukiniambia kuongeza miaka na kupunguza, hiyo ni amri ya Mungu.
hiyo watu wa Bagamoyo bwana uwaga wanakuja hapa, au watu wengine kutoka nje ya Tanzania wanakuja Bagamoyo. Wakifika katika mti kama huu wa mbuyu watauzunguka, na kisha hapo tayari wanamaliza ama kufanya tambiko, wanaita kufanya tambiko.
Mimi nakubaliana na wewe, lakini kila mtu Sheikh na imani yake. Kila mtu na imani yake. Ile ukiniambia kuongeza miaka na kupunguza miaka, hiyo ni imani ya kila mtu. Lakini kwa nafsi yangu mimi mwenyewe, anayeongeza miaka na kupunguza miaka ni Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Basi sisi tumemaliza ziara yetu. Nilikuwa na Mzee Ali hapa, Mzee Ali Mogheri katika mji huu wa Bagamoyo, sehemu hii ya Kaole, mji ambao wa kihistoria. Vipi umeonaje mji wa Kaole? Tumepita maeneo mengi, tumepita kwenye msikiti pale, tukaenda kwenye kisima, tukaenda kwenye kaburi la Sharifa, tukaenda kwenye kaburi la wapendanao. Tumemaliza kwenye makumbusho na hatimaye tumekuja kabisa kutamatisha katika mti huu wa mbuyu. Umeionaje Kaole?
Kaole nimeiona nzuri sana, mashallah tabaraka rahman, mji mzuri, na nimefurahi sana kufika hapa kuona historia ya masharifu na kuona makaburi mbalimbali. Kwa kweli ni jambo zuri kwa wengine waje watembee. Karibuni sana Kaole. Yoyote yule anayoniona wakati huu namkaribisha aje kutembea. Akifika Tanzania asiache kuja Bagamoyo na asiache kuja Kaole, ni atafurahika kabisa na itampa historia mbalimbali.
Kama ambavyo tumesema pale mwanzo kwamba watu waje Bagamoyo. Natamani kusikia kipi ambacho wamejifunza kutoka katika historia ya watu ambao walikuwa wanaishi katika mji huu wa Kaole.
Unajua kutembea binadamu unajifunza mambo mengi. Sasa mimi kwa kweli nimefurahishwa na historia ya hii sehemu. Ni sehemu nzuri sana kihistoria, na nimefurahishwa kuona makaburi ya masharifu mbalimbali, na nimefurahishwa kuona na kacha, tuseme kama vile unaona ilivyokaa hapa, ni safi kabisa, kacha yake inavutia kabisa. Kwa kweli nimevutiwa sana Sheikh wangu, kwa kweli nimevutiwa sana.
Vipi, tutakuja tena?
Inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah. Unaambiwa ukionja asali mara ya mwanzo utaitamani tena mara ya pili. Kwa hiyo mategemeo yangu makubwa kuja tena.
Umekunywa moja ya vitu ambavyo vipo hapa, maji. Umekunywa yale maji pale. Nataka uwaambie ushahidi. Umehisi ya chumvi yale?
Mashallah. Unajua Sheikh, kiukweli tupo karibu na bahari. Na yale maji nimekunywa, maji ni matamu sana na maji safi kabisa. Na hayana mjadala. Yaani mtu yoyote ambaye atakuja huku kimatembezi, mimi namshauri anywe yale maji.
Wamesema kwamba moja ya sifa ya maji yale yana baraka ndani yake. Watu ambao kama wanahisi wana mikosi ama unahisi ikhtilafu katika maisha yako, ukinywa ama kunawa, basi unaweza ukaondosha mikosi katika maisha yako. Wewe unakubaliana nalo hilo mzee?
Kwa kweli takriban naweza yani 95%, kwa sababu wengi wanasema historia hiyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukalichukulia na kubaliana nalo, lakini sio 100%. Hii inategemeana na imani ya mtu.
Inategemea na imani.
Hii inategemeana na imani ya mtu. Lakini kwa vile wanaoishi hapa wanajua historia yake na wengi labda wameshajaribu na imani yake kampelekea vile, basi kwa hiyo ni Inawezekana kweli, inawezekana kweli.
Sawa sawa, hata mimi pia naweza nikakubaliana nalo hilo kwa sababu upekee kwanza wa maji yale yapo katika ukanda huu wa bahari. Yaani bahari ipo mita chache sana, lakini yenyewe ni matamu na kina chake hakijawahi kupungua wala kuongezeka. Kikiongezeka katika kipindi cha mvua kidogo sana, lakini kinarudi katika asili yake na hakijawahi kukauka.
Kwa kweli hilo ndio jambo ambalo nimeona la ajabu sana, kwa sababu kwa maelezo unasikia, ninavyosikia ni hivyo hivyo kama ulivyoniambia, hayapungui na yakizidi yanazidi kidogo, na yakipungua yanarudi sehemu yake. Na cha uzuri zaidi ni maji mazuri sana. Mimi mwenyewe nafsi yangu nimeyanywa na nimeyapenda sana. Kwa kweli yana sifa nzuri. Na zaidi na zaidi ni sehemu ambayo maji yako wazi, lakini ukiyachukua ukiyanywa unaona meupe, hayana hitilafu yoyote. Hapo ndio ambacho kitu ambacho kimenishangaza zaidi, na kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa na kila kitu anakifanya kwa wakati wake.
Bwana, na basi kufikia hapo si tuseme hatuna la ziada. Kaole ni nzuri na aipendaye basi aje aone.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Waambie kwamba Omani bwana, wewe umekuja katika mji wa historia, mji wa Bagamoyo. Na kitu kimoja nitaka nisahau, katika lile kaburi la Sharifa lile ambalo tulikuta chetezo pale, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati wa kugombania uhuru wa Tanganyika alikuja na Sheikh Ramia ambaye ni shekhe mkubwa katika wilaya hii ya Bagamoyo kwa ajili ya kuomba uhuru wa Tanganyika, kama tukiupata basi isimwagike damu. Hilo umelipata vizuri eh?
Nimelipata kweli kweli.
Kwa hiyo moja ya sifa ya kaburi lile la Sharifa, watu huja kuomba dua zao pale, hutia nia zao, wenye matatizo, wenye nini.
Naam.
Kwa hiyo bwana, huu ni mji wa baraka, mji mzuri mtakatifu kabisa huu, mji ambao una sifa ya Waislamu ambao waliishi katika mji huu wa Bagamoyo ama mji huu wa Kaole.
Naam, naam.
Twende tukaone. Una lolote?
Mimi sina lolote la kusema isipokuwa kwa kweli nimefurahi sana kufika Kaole na nimefurahi kuona kacha kama hii. Wewe unaoniona sasa hivi na mimi nakushauri ndugu yangu, ukija Tanzania usiache kufika Kaole.
Nilikuwa katika mji wa Kaole kukuletea historia ya mji huu mtakatifu, mji ambao unapatikana katika wilaya ya Bagamoyo. Nimekupitisha katika maeneo mbalimbali, nimekupitisha katika eneo la msikiti, eneo la ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya ibada, nimekupitisha kwenye visima ama kisima kile ambacho kipo kwa pembeni yangu hapa, lakini pia nimekupitisha kwenye makaburi na sehemu mbalimbali. Ni matumaini yangu kuwa umejifunza mengi kuhusiana na mji huu wa Kaole. Karibu sana Kaole Bagamoyo, nami natamatisha hivyo. Jina langu ni Ramadhan Jande na mwongozaji wa picha ni Muhammad Khan.